Wangu siku ya leo unasema hatua ya kwanza ili mtu aweze kutabiri. Na kumbuka msikilizaji na mfuatiliaji wa klipu zetu, ya kwamba kutabiri ni fungu la wote. Kutabiri ni fungu la wote. Mtu yoyote anaweza kutabiri. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, neno linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wataona maono, na wazee wataota ndoto. 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kumbuka Mungu anawataja watu ambao wanapaswa kutabiri ya kwamba ni wale wenye mwili, na anasema siku za mwisho atamwaga roho yake kwa wote wenye mwili, na anasema vijana wenu, mabinti zenu watatabiri, wazee wataota ndoto. Ukiangalia vitu vilivyotajwa hapa, maono, ndoto, kutabiri, vyote vinafanywa na mtu mmoja anaitwa nabii. Unapoitwa nabii lazima utaota ndoto. Mungu anakufunulia vitu kupitia ndoto. Lakini unapokuwa nabii unafunuliwa vitu kupitia maono. Na ukisikia nabii yoyote atakwambia naona au nasikia au nahisi, yote hayo Mungu ameyaweka kwenye mstari wa 17 Matendo ya Mitume sura ya 2. Kumbe sasa, ikiwa Roho wa Mungu amemwagwa kwa wote wenye mwili siku hizi za mwisho, basi kila mmoja wetu anapaswa kutabiri. Na mstari wa 18 anasema ya kwamba nitawamwagia wanawake na wanaume nao watatabiri. Ikiwa utaniambia wewe ni mwanamke au mwanaume, maana yake unapaswa kutabiri. Sasa hapa nimesema hatua ya kwanza kutabiri. Ili uweze kutabiri, ziko hatua. Hii jambo nililolitaja hapa laweza kuwa ni hatua ya kwanza kabisa kujua kwamba kumbe unaweza kutabiri. Kumbe unapaswa kutabiri. Kwa nini? Ni kwa sababu Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anakufunulia ya kwamba wewe ni mmoja ya hao ambao wamemwagiwa Roho wa Mungu na wana uwezo wa kuona maono, kuota ndoto na kutabiri. Kwa hiki ni kipengele cha kwanza kujiona kwamba kumbe unazo sifa za kuweza kutabiri. Kwa nini? Hizi ni siku za mwisho ambazo Mungu amemwaga roho yake kwa wote wenye mwili. Na ikiwa una sifa ya kuwa na mwili, basi una sifa ya kuona maono, kuota ndoto, kutabiri. Hii ni hatua ya kwanza. Katika hatua ya kwanza, hiki ni kipengele ambacho ukiweza kujua kitakusaidia kwamba kumbe wewe ni miongoni mwa hao wanaopaswa kutabiri. La haukujua, inakunyima ujasiri wa kuanza kufuatilia mambo ya unabii. Kwa nini? Utahisi ya kwamba unabii unamhusu mtu mmoja kule, watu fulani kule. Lakini unaposoma andiko hili linakupa sasa mlango ama kibali cha kuweza kuingia kwenye mambo ya kutabiri. Lakini tukisoma kile kitabu cha Wakorintho, glory to God, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa kwanza, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Mungu anatuambia tuufuate nini? Upendo. One. Pili, anasema karama za rohoni. Na anasema tutake sana karama za rohoni. Tuweze kutaka karama za rohoni. Kutaka karama za rohoni ni inatokana na kupenda. Na kwa nini nimekuletea andiko hili? Ni kwa sababu kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Na ukianza kusoma pale mbele karama za Roho utaona pale mbele anasema mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii, matendo ya amini. Wakorinto hapo hapo wa kwanza sura 12 mstari wa 10 anasema Mungu anatoa kwa wengine karama hizo za matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Kumbe unabii ni sehemu ya karama za rohoni, ziko 9. Sasa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa kwanza, Mungu anatutaka tuufuate upendo. Ina maana tupende, tuwe na kitu kupenda. Okay, one. Lakini na kutaka. Kutaka mpendwa, haushurutishwi, ni hiari. Na mtu anayetaka jambo manake amependa. Kwa kumbe, ili uweze kutabiri, hatua ya kwanza lazima uwe na upendo. Upende hii karama ya unabii. Lakini utake, manake unakuwa na matamanio, unataka, you inquire. Kwa Kiingereza kizuri anasema inquire, unataka vizuri, unataka. Sasa mpendwa, wanasema hata tembo ukimpeleka kunywa maji asipotaka hawezi kunywa, hata maji yawe matamu kiasi gani. Hata chura hivyo hivyo, mlazimishe huko ambako anakaaga huko majini, umpeleke, asipotaka kunywa maji hawezi kunywa. Kumbe ni mpaka ametaka. Sasa kumbe, ili uweze kutabiri ni lazima uanze kutaka. Ukianza kutaka ndipo sasa hiyo ni hatua ya kwanza kuanza kutabiri. Glory to God. Kitabu cha Wagalatia na kuleta taratibu kwa sababu wengi wanatamani kutabiri, na ni kweli wanaweza kutabiri. Na baada ya ujumbe huu pengine hatua ya kwanza utakuwa angalau umeenda hatua ya kwanza, na kinachofuata nitakuletea hatua zingine ili sasa uweze kutabiri kabisa. Lakini hii ni hatua kubwa ya kukufanya uwe ni sehemu ya manabii. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Na uhai nilionao sio mimi nayeishi, bali ni Kristo aliye ndani yangu ndiye ambaye anaishi. Kumbe uhai nilionao katika mwili huu si katika mimi, sio mimi, ni Kristo. Mimi nikwisha kusulubiwa kupitia ubatizo. Nilipomwamini Yesu Kristo nikasulubiwa, nikafa katika hali ya mwili, nikafa. Maana katika hali ya ufahamu, kuhofu, kuwa na mashaka, nitakosea, nikitabiri hapa nitatabiri uongo, na isipotokea watasema nabii wa uongo. Kwa ile mashaka, sensitivity ya mwilini, manake wewe hauna, manake wewe Hauishi, anayeishi ni Yesu Kristo. Na kwa kutambua hili tu ya kwamba anayeishi ndani yako sio wewe, manake hautajihofia kuanza kutabiria watu au kuambia watu kwa habari ya kile ambacho Mungu anakufunulia kitatokea kwako. Utasema kwa ujasiri kabisa. Kwa nini? Sio wewe unayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Na lingine, kuna wakati utapata taarifa kwamba toa neno, sema neno. Utaanza kuhofia. Utaanza kuhofia. Hofu inapokuja, ikatae hofu kwa kuiambia wewe hofu, sio mimi. Kama nikukosea, sio mimi nakosea, atakosea Yesu Kristo. Kwa utasema kwa misuli yote, kwa ujasiri wote. Hiyo mpendwa, ni hatua kubwa kwa wewe kuanza kutabiri. Kwa nini? Hautajihofia kwa kuwa sio wewe unaishi. Na zile taarifa utakazozipata, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 anasema, mafuta mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu na yatawafundisha kwa habari ya mambo yote, na vile yatakavyowafundisha fanyeni hivyo, au kaeni ndani yake. Oh, glory to God. Kwamba Roho Mtakatifu mliyempokea anakaa ndani yenu na atawafunulia kwa habari ya mambo yote. Mwambie jirani yako, mambo yote. Atakufunulia kwa habari ya mambo yote. Sasa ikiwa utatambua kwamba hupaswi kuelekezwa na mtu ili utabiri, basi kile ambacho utakisikia tu kiseme, usiogope. Unasikia tu pengine Nabii Mwamba anakuambia hebu mtabirie huyu. Kuna wakati ninapokuwa nafundisha kanisani huwa natumia waumini kutabiria watu. Iko clip moja hapa, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito ambaye nikamwita kijana ili kijana aweze kutabiri kwamba atazaliwa mtoto jinsia gani. Na yule kijana ni muumini, ni mtoto wangu wa kiroho, akatabiri ya kwamba atazaliwa mtoto wa kiume. Na ni kweli alipozaa yule mama, ni kweli alizaa mtoto wa kiume. Na yule kijana hajawahi kutabiri popote duniani. Ni mimi tu nilimuinua na nikampa ujasiri kwamba chochote unachosikia kutamka, tamka. Na akatamka kwa ujasiri na kweli kikatokea. Kumbe unabii ni ishu ya ujasiri, kuona ya kwamba hiki ambacho unasikia kukisema sio wewe, yako mafuta yanakaa ndani yako, sio wewe. Kwa nini upate taarifa za mtu hizo? Manake sio wewe, yuko anayekuambia ndani, yuko anayekuambia, anafurukuta useme, ziseme pasipasi kuogopa. Mpendwa, hii ni hatua ya kwanza tu kwa wewe ambaye uko unajiuliza uliza, pengine nikijitamkia hivi, nikijitabiria hivi, isipotokea, pengine watu hawatanielewa, watasema mimi nabii wa uongo. Usiogope, tangu leo usiogope. Jitabirie, jinenee mema, tabiria watoto wako, tabiria ndoa yako, tabiria ajira yako, tabiria elimu yako, tabiria huduma yako, tabiria mipango yako. Iseme mbele za watu na waambie mwakani majira kama haya kitatokea hiki na kile. Glory to God. Barikiwa sana. Usiache kusubscribe ili uwe ni mnufaika wa kwanza tunapo upload taarifa zetu. Shalom, shalom.